Ijulikane, ijulikane, ewe Mungu umerudi tena.
Mtumishi wa Mungu Mfalme Zumaridi.
Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana. Ainuliwe Mungu chini ya jua, Mfalme Zumaridi. Apewe sifa Mungu wa maagano makuu. Hivyo ninakusihi mwana wa Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Siku ya leo ni siku njema kabisa kutoa mkono wa maandalizi. Mkono wa maandalizi kuandaliwa kwa habari ya siku ya Jumapili kupokea ulinzi wa kulinda kile kilichowekwa ndani yako. Ainuliwe Mfalme Zumaridi. Hivyo nakuomba mwana mfalme uwe sambamba na Mfalme Zumaridi jioni ya leo. Uwe sambamba na Mungu aliyekaa ndani ya Mfalme Zumaridi. Maana anaongea mahali hapa ni Mungu aliyekaa ndani ya mtumishi wake Mfalme Zumaridi. Atukuzwe Mfalme. Kwa hiyo nakusihi fahamu zako zitulie ili upokee kile ambacho Mungu amekusudia kupokea kwa siku ya leo. Tuliza akili yako mbele za Mungu aliyekaa ndani ya Mfalme Zumaridi. Tuliza ufahamu wako mbele za Mungu aliyeweka makao ndani ya Mfalme Zumaridi. Tuliza mawazo yako mbele za Mungu aliyeweka makao ndani ya Mfalme Zumaridi. Kusudi lake litimie siku ya leo na siku ya Jumapili kusudi lake pia litimie. Kila mmoja Jumapili aondoke amesema hakika Mungu ameniona. Roho yako iimbe, Baba niguse. Wewe ndiye Mungu wangu chini ya jua. Na siku ya leo Baba ni siku ya kunigusa wanao. Ni siku ya kuletea ulinzi. Naamini Baba nitakapokuwa katika roho, nitakapotuliza ufahamu wangu vizuri Baba, ninaamini siku ya Jumapili Baba utanipa na zawadi, kwa sababu nimetuliza roho yangu vizuri, nimetafakari, nimeomba toba na rehema. Ninaamini ya kwamba Baba siku ya Jumapili Baba utanipatia na zawadi. Tunamhitaji Mungu sana katikati ya huduma zetu ambazo tunazo. Tunamhitaji sana Mungu. Tunamhitaji sana ndani ya roho zetu. Tunahitaji Mungu wa majeshi atende katikati yetu. Kama tunahitaji atende, lazima tuwe na maandalio ndani ya roho zetu. Lazima uandae roho yako, maana Mungu anatenda na mtu aliyeko rohoni. Tena iwe na utulivu wa hali ya juu roho yako. Iwe na utulivu tena ambao hujawahi kuwa nao, kwa habari ya kuiandaa roho yako kwa habari ya ibada ya Jumapili. Ulinzi unaokuja juu yako ni ulinzi ambao umeambatana na madini. Kila kinachokiri cha kimungu juu yako huwa kinaambatana na madini ya zamani katika ulimwengu wa roho. Sema amen. Sema amen. Hofu ya Mungu na shauku ya Mungu. Shauku ndani yako, unapokuwa na shauku lazima upokee. Kwa sababu una shauku ndani yako. Ile shauku inakusababishia upokee kitu cha kimungu. Shauku ndani ya roho yako. Mungu anaacha nawe. Anakuhitaji Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu ndani yake. Anakuita katika ulimwengu wa roho. Anakuhitaji ili upokee kile ambacho amekusudia kiwe katika maisha yako. Sema amen. Kwa hiyo wewe unapaswa ukubali. Kubali kupokea, kubali kuitwa na Mungu na pia uitike. Na maana kuitika ni kufuata kanuni na sheria za Mungu. Hapo ndipo umeitika. Mungu amekuita na umeitika, umemsogelea kupitia kanuni zake. Unaposhika yale mafundisho, unapokuwa na kiu ndani yako kwamba mimi nimeshajitoa kumtumikia Mungu, natakiwa nifuate sheria za Mungu maana nimejitoa kwa mtumishi wake. Natakiwa nifuate kanuni na sheria na agizo. Hapo umeitika. Sema amina kanisa pale. Sema amina mwana wa mfalme. Ufahamu wako, mawazo yako yote yamwelekee Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, aliyeweka makao ndani ya Mfalme Zumaridi. Maana yeye anakuhitaji. Anakuhitaji uzao wa kwanza. Uzao wa kwanza unatakiwa uwe na nguvu ya ajabu zaidi ya uzao wa pili. Sema amina kanisa pale. Sasa hiyo nguvu ya ajabu na maajabu na matendo ya ajabu kwamo ndani yako, lazima unisikilize nasema nini. Sema amina tena mwana wa mfalme Zumaridi. Lazima unisikilize nasema nini. Kitu gani ambacho nakisema kwako ili Ya Jumapili uje upokee kusudi la Mungu. Sema amina Bwana Mfalme. Kila mmoja aliyekaa hapa na hata anayenifuatilia katika vyombo vya habari, kila mmoja anataka kusudi la Mungu litimie katika maisha yake. Hata mimi Zumaridi ninahitaji kusudi la Mungu litimie katika maisha yangu. Sema amina Bwana Mfalme Zumaridi. Mungu amekusudia kwamba Zumaridi nahitaji ukatangaze mwaka wangu uliokubalika katika dunia. Nahitaji ukawajuze wanadamu ufalme wangu. Wanadamu wakakombolewa na ukawapa ubatizo wa Roho. Wanadamu wakapata kuiona mbingu kupitia wewe Mfalme Zumaridi. Nimekupenda wewe ulivyo. Nahitaji dunia ikakuinamie nikiwa mimi Mungu nimekaa ndani yako. Dunia ikakukimbilie nikiwa nimekaa ndani yako. Ulimwengu wote waimbe hosana, waimbe hosana kupitia mimi Mungu nikiwa ndani yako. Naendelea kulichuchumalia na kumtii Mungu. Naendelea kulifuatilia kusudi la Mungu kwangu litimie. Naendelea kujishusha chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Naendelea kuwa na ujasiri wa ajabu kutangaza habari njema za ufalme. Naendelea kushuka chini yake Baba. Kusudi lake alikusudia kwangu litimie. Niliona kwa macho ya damu na nyama, nishuhudie kwa macho ya damu na nyama wanadamu wakilia, wakiimba, wakilia machozi ya furaha kwamba sasa dunia tumepona, tumepata mkombozi. Sema amina Bwana Mfalme Zumaridi. Lazima sheria za Mungu nizifuate. Kile ambacho Mungu ananiambia lazima nikifuate ili kusudi lake litimie kwangu, kama jinsi alivyoniita na ikawe katika ulimwengu mzima. Nami naendelea kufuatilia, naendelea kuchimbua mgodi, naendelea kuchimbua mgodi, nikijishusha chini yake, nikiogopa dhambi, nikikimbia dhambi, nikikaa nikitafakari habari ya ukuu wake, ili kusudi lake litimie kwangu. Sijui wewe mwenzangu, sijui wewe mwenzangu. Zumaridi anachuchumalia kile ambacho Mungu amemwambia kwamba naja nawe kuanzia mwaka 90, naja nawe mfalme, nahitaji nikaibatize dunia, nikatoe toba ya rohoni, maana wanadamu hawajui maana toba ya rohoni, wanadamu wanaoshamiri. Nataka nikapate kutakasa roho za wanadamu kupitia wewe, nataka nikaziponye roho za wanadamu kupitia wewe, nikabatize wanadamu, nikabatize roho zao, maana roho zao zimebeba dhambi, zimebeba uchafu, zimebeba uasherati, zimebeba ujambazi, zimebeba wizi na kadhalika. Nahitaji nikawakomboe kupitia wewe, nikawape toba ya rohoni, nikawape utakaso wa rohoni, nikawape kila kitu cha kiroho kupitia wewe. Kusudi langu litimie kwako. Nami Mfalme Zumaridi naendelea kujichumalia ahadi ya Mungu, naendelea kujichumalia ahadi ya Baba. Anapopiga hatua nafuata nyayo zake nisikosee hata kidogo, ili kusudi lake litimie kwangu. Aliyolikusudia basi likatimie. Amelikusudia kwamba dunia yote ikujue Zumaridi ni Mungu ndani yako, litimie kusudi. Na ndio maana nafuata nyayo. Dunia nimeikimbia, sio kwamba sina mwili, na mwili kama wa kwako, na mwili kama wako, napumua kama wewe, naishi kama wewe. Kila unachokifanya wewe na mimi naweza kuifanya, na uwezo ukifanya, maana na mwili. Nimefuata kanuni zake nisikosee hata kidogo, nimefuata sheria zake nisikosee hata kidogo, ili nguvu yake izidi kukaa, ili uwepo wake uzidi kutembea, ili dunia ipate kumtambua. Nafuata nyayo, nazidi kuchuchumalia wokovu, nazidi kuchuchumalia madini ya zamani, nafuata nyayo. Mungu anapotembea katika ulimwengu nami nafuata, najilinda nikitetemeka, nikiogopa, nikimlinda Mungu akiwa ndani yangu, ili kusudi lake litimie katika hii dunia. Ana kusudi kupitia mwili wangu akainue vilema, kupitia Ili kusudi la Mungu litimie, lazima nitembee katika utukufu wa hali ya juu, ili Mungu nimguse, nimshawishi kwa utakatifu, akiangalia kwamba mwanangu ni mtakatifu, mwanangu anafuata sheria zangu, mwanangu ananihubiri kwa ujasiri, mwanangu haogopi, nimtendee kusudi langu nilitimize kwake. Sema amina, mwana mfalme Zumaridi. Ahimidiwe Mungu aliyezitawala mbingu na nchi. Nimejikana kabisa, nimejikana kusudi la Mungu litimie, tena litimie. Nimejitoa sadaka mbele za Mungu. Unapoikana dunia na kuikimbia wakati uko duniani, hapo ni kujitoa sadaka. Sema amina, mwana mfalme Zumaridi. Wengine wanatoa sadaka viungo vyao kwa shetani, wanatoa sadaka viungo vyao ili wafanikishe, wapate nguvu za giza, wapate kufanikisha mambo yao. Zumaridi amejitoa sadaka moja kuikimbia dunia. Hiyo ni sadaka, si kwamba nashindwa, nimejitoa kwa roho moja nyeupe ili Mungu kusudi lake litimie. Lazima ni uvae ujasiri wa hali ya juu, lazima ni uvae ujasiri wa hali ya juu na kuikimbia dunia, ili Mungu afanikishe akiwa amekaa ndani yangu, ili Baba afanikishe akiwa amekaa ndani yangu, kani mtihani na nikaufaulu. Sema amina, mwana mfalme. Kuniita nikiwa bado mbichi ni kazi ngumu sana. Kuniita nikiwa bado mdogo, bado mbichi kabisa, tena mdogo, lakini nimefaulu. Sema amina, mwana mfalme Zumaridi. Nimefaulu kwa sababu namhitaji Bwana, namhitaji Bwana wa majeshi akatende makuu katika uso wa dunia, akaishangaza dunia. Ili kusudi aishangaze dunia, lazima mimi nijikane na dunia ili Mungu aweze kutenda akiwa amekaa ndani yangu. Sema amina kanisa pale. Lazima nijikane muda wote, tafakari uwepo wake tu, wakati wote tafakari wema wake na nguvu zake na uwepo wake. Muda wote tafakari nguvu yake, nguvu yake, baraka zake na wema wake. Sema amina, mwana mfalme Zumaridi. Ahimidiwe Mungu aliyezitanda mbingu na nchi. Ndivyo ilivyo. Kama Baba anataka atende makuu katika uso wa dunia, hawezi akatenda kilele mama, hawezi akatenda kama kiongozi mchafu. Lazima kiongozi kwanza utoke duniani. Wakati uko duniani, utoke duniani. Baada ya kutoka duniani, kuikimbia dunia wakati uko duniani ni kuyakimbia yaliyoko ya dunia. Wakati uko ndani ya dunia halafu unakimbia dunia, hapo ndipo Mungu anaweza akauonyesha utukufu wake katika uso wa dunia, akauonyesha uwezo wake katikati ya uso wa dunia. Lazima kwanza wewe mtumishi utoke katika dunia, ufahamu wako uhame, uishi mwili duniani, ufahamu mbinguni. Sasa mimi nachuchumalia mwenzio, naendelea, nimekaribia kufaulu, naendelea kuchuchumalia, kuchuchumalia, nimejitoa sadaka. Siujui wewe mwenzangu kama unachuchumalia kinagaubaga, sijui kama unachuchumalia karama yako. Zumaridi anachuchumalia, ameikimbia dunia, tena ameinawa, kainawa kabisa, anachuchumalia utukufu uenee dunia nzima. Sio kitu kidogo kueneza utukufu ulimwenguni kote, sio kitu cha lele mama, mwana mfalme. Sema amina, mwana mfalme. Haijalishi ni kijana, ni binti, ni nani, lazima kujitoa. Ukitaka Mungu akutendee makuu, akufanye kuwa wa ajabu katika uso wa dunia, lazima ujitoe. Kuna kufikiria hiki wala huku, ni Mungu kumtafakari. Mungu ndo aliyebeba maisha yako. Mungu ndo amebeba maisha yako, amebeba afya, amebeba kila kitu na familia yako. Lazima ujitoe kutoka rohoni. Sema amina, Bwana Tafakari Mungu. Ndio maana kila leo unafundishwa habari ya kuikimbia dunia na dhambi, ili kusudi Mungu awe rafiki yako, awe karibu na wewe. Bila hivyo ni hakuna wezi ukausogelea uwepo wa Mungu. Lazima ujikane kujitoa kutoka ndani. Mungu liangalie, akikuangalia Mungu anakuona kuanzia roho yako anaiona. Zumaridi amejikana, na ndio maana leo anafanya hayo kwa sababu ya kutoka duniani, lakini yuko duniani, ufahamu wako ukatoka hamia mbinguni. Ufahamu wa kidunia wote ukatoka ukahamia paradiso. Kutafakari habari ya ukuu wa Mungu muda wote, anytime. Tafakari, kaa rohoni, kuombea watu, kutuliza ufahamu. Mungu akikuangalia muda wote unamtembelea muda wote, masaa yote, ufahamu wako uko kwake. Kwa nini asikusogelee na kutenda makubwa katika uso wa dunia? Masaa 24 anytime, hakuna cha kibinadamu. Kwa nini asinifikishe? Kwa nini asiniinue? Lazima aniwezeshe, lazima aniinue, lazima aguse wanadamu kupitia mwili wangu, lazima aguse wanadamu apone kupitia mwili wa mfalme Zumaridi. Mamlaka Bwana Mungu chini ya jua. Sema amina, mwana mfalme. Hivyo na wewe unatakiwa kuchuchumalia. Zumaridi anatuchumalia dunia yote ikabidhiwe katika roho, imeiko kwake. Anakuja Mungu anaizilisha, inakuja sasa. Kana wewe mwenye karama uliyebahatika kupata unabii au utume au ualimu au uinjilisti au uchungaji au nini, lazima uchuchumalie karama yako, ufahamu wako wa mbinguni, mwili duniani, lakini ufahamu wako wote unaelekeza katika ufahamu wa Mungu. Mungu anapotembelea roho zake anakuta wewe uko sawa sawa, ufahamu wako hujabezi kwenye dunia. Dunia ni tambara bovu, dunia inayayuka, dunia ni plastiki. Natakiwa utafakari cha milele kisichoisha. Lazima utafakari maisha ya milele yasiyoisha, baraka ya milele, amani ya milele, kicheko cha milele. Lazima utafakari maisha ya baadaye ya milele. Sema amina tena, mwana mfalme. Chuchumalia karama yako, chuchumalia baraka ya milele, chuchumalia karama yako mfalme. Mpaka leo mbinguni vikao, mipango inapangwa ya uzao wa pili, sio kitu kidogo. Najisifu nimefikia hatua kubwa hiyo, nimefikia hatua kubwa hiyo ambayo Mungu ameifikisha. Leo ni vikao, mipango, mikakati, mijadala inapangwa kwa habari ya uzao unaokuja. Sio kitu kidogo, sio lele mama. Nilikotoka ni mbali, nilikotoka ni mbali. Nimemchuchumalia Mungu kwa bidii zote, nimekaa rohoni, nimetafakari, nimesamehe walionikosea, nimetengeneza mazingira mazuri na Mungu wangu, nimetengeneza mazingira mazuri katika roho, mimi na Mungu wangu. Hata leo amenifikisha hapa, amenifikisha hapa. Ni sehemu kubwa sana hiyo. Mwana wa mfalme Zumaridi, sio lele mama. Mungu sio lele mama. Kumfaa Mungu si lele mama. Mwana wa mfalme Zumaridi, lazima dunia unaiacha wakati humo duniani. Mungu amekuletea kitu ambacho hakikiwemo katika mpangilio wa maisha yako. Kaleta amekuwekea kitu ambacho haukukipangilia, hakikuwemo katika mfumo wa maisha yako. Wewe kukaa na kukufikiria wala kukiwaza, kimesogezwa hicho ambacho hukutegemea kuwa nacho katika maisha yako. Hukutegemea kuwa mwinjilisti, hukutegemea kuwa mzee wa kanisa katika kanisa la Mungu wa kweli, hukutegemea kuwa mwalimu mchungaji katika imani ya Mungu wa kweli, hukutegemea.
katika maisha yako. Lakini leo unaitwa nabii, lakini leo unaitwa mwalimu, unaitwa mwinjilisti, mchungaji. Hiyo ni zawadi. Mungu amekupa zawadi. Watu wanakwenda kusoma kutafuta uinjilisti, wanashuka kuzimu kuchukua nguvu. Wewe umepokea uchungaji kutoka kwa Mungu. Unalala unaona maono, unasikia sauti, una hivi na hivi. Hicho kutegemea kama ipo siku nitasemaga na Mungu katika maisha yangu. Kutegemea. Wala katika ufahamu wako hayo hayakuwepo. Lakini Mungu ameingilia kati akayaweka. Umezaliwa katika familia ya kichawi, unakuja kupewa zawadi ya unabii. Umezaliwa katika familia ya kiganga, unakuja kuibuka na unabii na uchungaji, wakati laana za ukoo wako ni za kichawi, ni za kiganga, ni za kitemi, ni za kishwezi. Sema amina, mwana mfalme ZumariDi. Lakini leo Mungu wa majeshi Alfa na Omega amekufanya kuwa mtumishi wake, wakati historia yako ni ya uganga. Historia yako nyumbani kwenu waganga na wachawi na mizimu na majini. Sema amina, mwana mfalme. Umempa nini Mungu atakuweka kalama ndani yako? Akakutenga na mizimu ya kiganga na kichawi, akakutenga na mizimu ya kitemi. Babu na bibi watemi, kila kona watemi. Kwa baba kuna watemi, kwa mama kuna watemi, kwa baba kuna waganga, kwa mama kuna waganga, kwa baba kuna wachawi, kwa mama kuna wachawi, kwa mama kuna mapepo, kwa baba kuna mapepo. Lakini angalia Mungu amekizaa ndani yako ambacho hukukitegemea katika maisha yako. Amezaa historia nyingine kabisa ambayo hakutegemea kwenye ukoo wako kuwepo. Mizimu ya mvua, ya kuita mvua, mvua zinanyesha. Wengine imetoka kwenye mizimu ya mvua. Sema amina, mwana mfalme ZumariDi. Mungu ndani ya mfalme ZumariDi amekuokoa wewe kwenye ukoo huo, amekupa karama, amekutoa kwenye ukoo mchafu kiasi hicho, akaweka ndani yako karama, ukaitwa mtumishi wa Mungu. Hiyo ni zawadi, zawadi Mungu amekupatia. Lazima tuchumalie hiyo zawadi, lazima uisotende kuifuatilia, lazima uifuatilie hiyo zawadi iliyopewa na Mungu. Wewe ungekuwa mganga, kwa sababu kwenye ukoo wako hata mama yako alikuwa mganga, bibi yako mganga, nani mganga, babu mganga. Wewe ungezaliwa ndani yako uganga, ukawa unaagua watu na vaa nguo meusi. Ungezaliwa ndani yako uchawi, Ungezaliwa uchawi. Wewe ungezaliwa hayo, ukatembea nayo hayo, yakaizimisha nyota yako mafanikio. Mungu ndani ya mfalme ZumariDi amekuokoa, amekuokoa kwenye hayo, amekutoa kwenye hayo. Hii ni ajira imemwagwa, imemwagwa ajira tena ya milele. Ukiidabua hii ikakaa ndani yako, umetoka. Lazima uwe makini upokee ajira ya milele kuanzia duniani mpaka katika ufalme. Lazima uwe makini Mungu akuajiri. Mungu Baba ameitupa ajira ya milele. Kila atakayesikiliza mafundisho na kufuata maagizo ya Mungu ndani ya kiongozi wake aliyemsimamisha mbele yake, anapata ajira ya milele. Kabla Mungu Baba hajaidhinisha ajira hiyo, lazima kwanza wewe uonyeshe mwamko. Kitabu cha Ayubu 41. Nani aliyetangulia kulipa? Mimi Mungu, na mimi nimpe. Sasa Mungu hawezi kumpa hela wewe. Sema amina, Bwana mfalme. Nani aliyetangulia kunipa nami nimlipe? Yaani akulipe. Nani aliyetangulia kunipa nami nimlipe? Kila kitu kilichoko chini ya ardhi ni mali yangu. Mungu anakulipa.
Lakini kabla hajakulipa, kwanza nakwambia nani aliyetangulia kunipa, nami Mungu nimlipe. Ukimpa yeye anakulipa. Hapa hapa duniani unaanza kulipwa kabla hujaingia paradiso, kabla hujaingia katika ufalme, unaanza kulipiwa hapa. Kabla yeye hajanyoosha mkono wake kwako, wewe kwanza unanyoosha kwake, tena kwa uaminifu. Kama ni usafi, mwili wako unautoa kwamba Baba, nimekupa, sizini Baba, sizini tena. Mwili wangu nimekupa sadaka, nimekupa sadaka Baba, nimekupa wewe sadaka Baba, dunia nimeiacha Baba, nilipe. Usione Zumaridi analipwa kwa sababu dunia ameiacha, na ndio maana Mungu anamlipa. Kila kitu cha kidunia weka pembeni, weka kushoto, kusudi Mungu akulipe. Hata kina Shadraka, Meshaki na Abednego waliacha dunia, walijitoa katika roho na kweli, hawakuogopa misukosuko iliyokuwa mbele yao, hawakuogopa misukosuko. Wale wenyewe walichokuwa kijua kwamba Mungu amekaa ndani yetu atatuokoa na misukosuko hiyo iliyoko mbele yetu. Mwanzo wao ulikuwa ni mgumu wa shida, lakini Mungu aliwaokoa kwa maarufu, wakainamiwa na ile nchi, ile nchi ikawainamia wanadamu, na tamko la Nebukadneza likageuka, likageukia wao. Baada ya kuabudiwa Mungu wa Nebukadneza huko, akaabudiwa Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego, kwa sababu watatu hao walijitoa mbele za Mungu kabla ya kulipwa. Wakajitoa kwanza kabla Mungu hajawalipa, na ndipo Mungu alipokuja kuwalipa baada ya kuwaona wamejitoa. Sema amina, mwana mfalme Israeli. Hiyo ndiyo system ya Mungu. Mpaka kwanza ujitoe, tena uhangaike, tena kwa mateso na majuto, na Mungu anakuangalia kwanza roho yako imesimamaje. Wale watatu walijitoa, Mungu hakumuona kwanza, alijificha kwao, alijificha kwao kama hayupo, kumbe yupo. Waliteseka sana, walihangaika sana, walinyanyasika sana, lakini Mungu alikuwa ameachilia hayo atazame roho zao kama kweli ni watumishi wake. Akakaa pembeni kama waoni taabu zote zilizoangukia Mungu alikuwa anaziona, lakini wakati huo hakuwa majibu yoyote. Taabu zote ziliwaangukia, lakini hawakuweza kukata tamaa, hawakuweza kurudi nyuma, hawakuweza kumtukana Mungu, hawakuweza kusema lolote mbele za Mungu. Walitoa shukrani ndani ya vinywa vyao, walijitoa kwanza mbele za Mungu wakiwa na hali ya utakatifu. Walijitoa kwanza kuangalia miili yao kwamba wanachoka. Walijitoa kwanza kabla ya malipo, lazima kwanza ujitoe. Hata unapokwenda kufanya kibarua, hauwezi ukalipwa kabla ya makazi. Lazima kwanza kazi ifanyike, kisha baadaye malipo, na unaweza ukazungushwa usilipwe kwa siku hiyo. Ndivyo ilivyo. Lazima kwanza uhangaike, ndipo unakuja kupokea malipo yako ya kazi yako uliyoifanya ndani ya miaka 5, ndani ya miaka 6, ndani ya miaka 10, ndani ya miaka 7, ndani ya miaka 10 na ngapi, unakuja kulipwa. Shadraka walilipwa hapa hapa duniani, hawakukata tamaa. Misukosuko mikubwa iliwapata, hawakuvunjika, hawakukata tamaa wala hawakugeuka nyuma, vile vile watatu, mpaka baraka za Mungu ziliwakuta wakiwa watatu. Hivyo hivyo walivyoanza mpaka baraka zikawakuta hawajameibuka. Ichuchumalia baraka, chuchumalia mafanikio ya Mungu, chuchumalia neema iliyoko juu yako, chuchumalia kwa bidii. Fanya bidii ulipwe. Ukifanya ovyo ovyo, hata kilichoko ndani yako kinabomolewa. Sana mjengaji kapewa tenda ya kujenga ghorofa, lazima likaguliwe. Kama ghorofa Kwenye kiwango kwamba hili itaangukia watu na itaua watu, hiyo unasitishwa hata kujenga hata nyumba. Wakipita wakaguzi wa majengo wakakuta kuna hitilafu, wanakubomolea jengo lako, wanakuandikia X nyekundu, wanaichora nyumba yako, mwe bomoa, anza upya. Ndivyo ilivyo hata kwako. Mungu Baba akikuta karama yako na ufuatilii, hauchuchumalii, haukai katika roho, hautafakari, hauombi, umembeba mtu, umemng'ang'ania, umjui, haumsalimii mtu, umemdharau, Mungu anabomoa. Hata kilichoko ndani yako Mungu anakibomoa, kwamba hauna hadhi ya kuitwa nabii wa dunia, huna vigezo na masharti kuzingatiwa, huna kigezo cha kuitwa nabii katika dunia hii, huna kigezo, huna cha kuitwa mtume au mwalimu au mchungaji au mwinjilisti. Kigezo hicho hauna ndani yako, hakipo, hufai. Kilichoko kinavunjwa ndani yako, mkataba unapigwa, unavunjwa. Kila mmoja lazima achuchumalie mbele za Mungu. Chuchumalia karama yako, Mungu akuone. Zumaridi anachaji akutendea makubwa, akufanye kuwa mtu wa ajabu, akutolee aibu hiyo, akufichie aibu, akuondolee aibu ambayo unayo leo kwa wanadamu, akuvike heshima kwa watu wote, hata waliokudharau wakuheshimu, tena kusalimia kwa heshima. Lazima ushike agizo la Mungu. Piga makofi mbele za mfalme Zumaridi. Tunataka moto wake dunia nzima, moto wake watu wajue kweli. Lazima ndani yako kwanza moto wake wake moto ndani yako, moto wa kimungu wake ndani yako bila kuzimika. Utakapowaka moto ndani yako bila kuzimika, hapo ndipo utaupeleka dunia, utaenda kuwasha na wanadamu watakufuata, na majoka yataungua na kadhalika, na kila kitu kitaungua. Lazima kwanza moto wake ndani yako, ndipo unaweza kwenda kuwasha moto. Huwezi kwenda kuwasha moto ndani yako haumo. Lazima kwanza moto ukae ndani yako, moto wa Mungu uweke makao ndani yako. Moto wa Mungu ukiweka makao ndani yako, lazima utaenda kuwasha sehemu, utaenda kuchoma vichaka. Imani ambazo Mungu hazina zitaenda kuchoma, zitaisha. Mafundisho ya uongo yanapotosha watu utaenda kuyachoma, yatakwisha. Lakini lazima kwanza moto ndani yako wake. Kama haujawaka moto utaenda kuchoma nini? Huu ndio wakati wa kupandiwa moto. Maandalizi, lazima ufanywe maandalizi, uandaliwe. Kama ni mwinjilisti, uwe mwinjilisti wenye moto wa hali ya juu. Ukienda kuliwasha, umeliwasha. Moto uwashwe, roho yako ivikwe moto. Ukisimama na mahubiri, moto unatoka kinywani mwako katika ulimwengu wa roho. Unachoma roho za watu, takataka zinaungua, watu wanafunguka, wanakukimbilia, wanainama kwako, maana umechoma takataka walizopewa, takataka walizotanguliziwa, walizolishwa mapokeo yasiyokuwa na Mungu ndani, lazima yakachoma mapokeo hayo. Pando ambalo si pando la Mungu lazima ling'olewe, kisha lipandwe pando takatifu la Mungu. Kwa wanadamu wote waliokula injili isiyo ya kweli, isiyo ya Mungu, isiyo na matunda, isiyo na ufalme, isiyokuwa na baraka ndani, isiyokuwa na uzima ndani wa milele, isiyokuwa na ulinzi, lazima ikachomwe ndani yao. Hizo ni takataka ziko ndani ya wanadamu. Wanatembea na takataka, wanatembea na uchafu ndani yao, takataka. Injili yoyote isiyokuwa na Mungu ni takataka. Ili zichome takataka zote, lazima sisi sasa tunaobeba ule moto tufuate sheria za Mungu. Mungu anaja na sisi ili akachome takataka, akachome mashamba, mashamba ambayo yamekaa yamedumaa, hayana maendeleo, hayana matunda, yachomwe, ukalime upya, ukapande mbegu upya. Mashamba yote yachomwe katika ulimwengu wa roho, kisha ushushe jembe pale, mafundisho, upande mbegu pale, kisha shamba linaota tena upya. Sema amina, mwana mfalme Zumaridi. Pigia.
Makofi ZumaridiNews Mungu chini ya jua. Shangilie Mungu aliyeweka makao ndani ya mfalme Zumaridi. Mshangilie Mwokozi wako, Alfa na Omega, mwanzo pia na mwisho. Chapa ngano safi, piga vinanda, piga vigelegele, piga vinubi. Shangilie mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Amen. Huwezi ukapewa kitu cha kiroho hivi kwamba chukua kitu cha kiroho kwamba beba hiki. Fanya maandalizi ndani ya roho yako, roho yako ivae kitu kiingie ndani yako. Barikiwe na mfalme Zumaridi. Naishia hapo leo. Barikiwe na Mungu aliyekaa ndani ya mfalme. Yote ambayo nimeyasema yafuatwe. Yote kabisa niliyoyaongea mahali hapa, yote yashike mpaka Mungu afurahie. Yaani atakapotoa tumekaa rohoni mpaka afurahie, atupe na zawadi na hongera na pongezi kwa jinsi ambavyo tumejiandaa, tumeyakubali mafundisho ya mfalme Zumaridi, tumejiandaa kikamilifu kwa habari ya kupokea. Mbarikiwe na mfalme Zumaridi.
Mtazamaji wa Star TV, usikose kuangalia kipindi cha ibada iliyojaa shuhuda, maombezi, utabiri kutoka kwa Mfalme Zumaridi kupitia Star TV kila siku ya Jumapili kuanzia saa 12:30 jioni hadi saa 1 kamili usiku. Pia unakaribishwa kuhudhuria ibada siku ya Jumapili ili ushuhudie nguvu ya uponyaji. Kwa mawasiliano piga simu namba 0658543165, 0768292116, 0766500374, 0742036037 au 0788658966. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.